Kila mmoja yamemkuta kwa namna yake, kila mtu yamemuathiri kwa namna yake. Hivyo serikali nayo imelichukulia kwa uzito, na ndio maana kuna hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa. Upande wa serikali, hatua ambayo imechukuliwa ni kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina miongozo ya namna gani ya kushughulikia maafa, ambapo kuna kamati ya kitaifa ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na Waziri Mkuu mwenyewe ndiye mwenyekiti. Kamati inayofuata ya chini ni ya mkuu, huyu apate hiki. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, naomba niwasisitize tena tija na umuhimu wa kushiriki vikao vya kijiji. Wakati mwingine mutanyoosheana vidole, mutawalaumu wenye viti, mutawalaumu mtendaji, mutamlaumu diwani, wenye viti wa vitongoji, lakini kama mkai pamoja, lawama zitakuwa nyingi. Niwaeleze tu ukweli ya kwamba hii nchi kuanzia Mwalimu Nyerere, marais wote waliofuata na viongozi waliotutangulia, mimi nasema ni mafundi haswa. Hakuna utakachokigusa ambacho kiko kwenye utaratibu. Nani alijua kwamba maafa yana sheria? Lakini sheria yake fanyaje? Ipo ya maafa. Miongozo ipo kuanzia juu mpaka chini. Ndio maana kuna mtu jana juzi anatukabidhi msaada wake, nikamuuliza, hivi kaka, wewe hapa kwenu Mafia ni wapi? Akaniambia mimi ni mwenyeji wa Malimbani. Lakini kwa sababu anajua taratibu za maafa ni lazima akakabidhi kwa mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya. Alileta mzigo pale, ametoka hapa Malimbani, anaitwa Kanumba, amechangia mchele kilo 400 na ng'ombe mmoja. Lakini halikuwa ashindwi kwamba akatoka nyumbani kwake akaja hapa, ndugu zangu wa Malimbani, kusanyikeni hapa, pishi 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 pishi, chinja ng'ombe tule hapa, maafa yametukuta. Lakini kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo hata kuchelewa huku tulikochelewa ni kwa sababu zile taratibu zifanyaje zikamilike. Viongozi wa serikali wengine wameitwa kwamba hata sio wenyeji wa Mafia, wameletwa hata kwa barua. Sasa hizo barua ndiyo miongozo. Maana mimi nisingekuja Mafia bila barua, mkuu wa wilaya asingekuja Mafia bila barua. Tumeandikiwa barua na Mheshimiwa Rais ya kututuma tuje tutekeleze majukumu, na majukumu tunayotekeleza kwa sababu tuliletwa kwa barua, basi hata kile tunachokigawa tunakigawa kwa nini? Kwa barua. Na ndio maana hata ninayokuja kugawa hapa sijaamua mimi, ni nyinyi wenyewe wana kijiji mmeamua na mkaandika muktasari, ni barua hiyo. Mimi bila barua sifanyi chochote. Barua oye! Kwa hiyo ndugu wananchi, uvumilivu wenu kipindi hiki chote tukiwa tunafuata miongozo serikali, kwa kweli, kwanza nitoe shukrani kwa misaada mbalimbali ambayo tumeipokea, mojawapo ikiwa shirika la UNICEF wametuchangia magodoro 500, wametuchangia mablanketi 1000, wametuchangia vifaa tiba na vitu vya usafi mbalimbali, vitu vingi sana, shirika la UNICEF. Lakini pia ni shukuru taasisi ya Mufti ambayo imetuchangia magodoro 74. Lakini pia ni shukuru shirika la Mwani Mariculture imetuchangia mchele kilo 5,000 sawa na tani 5. Lakini nimshukuru kampuni ya Kanumba Foundation wametuchangia mchele kilo 400 pamoja na ng'ombe. Lakini nishukuru kampuni ya Thanda imetuchangia vifaa vya ujenzi vya thamani ya takriban milioni 7 ujenzi ikiwemo bati pamoja na misumari. Lakini pia wametuchangia vifaa mbalimbali ikiwemo kamba za kupandia mwani. Lakini pia wametuchangia nguo zilizo mpya ambazo ziko mpya, na wenyewe wakafika Mafia wakaja kutoa pole. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa hizi taasisi na watu mmoja mmoja. Lakini pia niwashukuru wadau mbalimbali ambao wametuwezesha kufanya usafirishaji wa mizigo yetu hii, ikiwemo Kanumba Foundation. Nimshukuru Bwana Hausi, nimshukuru pia na nani mwingine, Shwaya. Hao wote wametuchangia usafiri wa kuweza kusafirisha mizigo kuelekea kwenye vijiji husika. Siku ya leo tutagawa magodoro na mablanketi, lakini tutarudi tena kwa duru ya pili kwa ajili ya kutoa chakula, ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan Aliielekeza ofisi ya Waziri Mkuu idara ya maafa kutoa kiasi cha fedha shilingi milioni 71 kwa ajili ya ununuzi wa chakula tani 30 unga wa sembe pamoja na tani 9 za maharage kwa ajili ya wananchi wa Mafia waliokumbwa na hayo maafa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, maamuzi ya Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wadau wengine waliotoa chakula, tukaona ya kwamba tusigawe nusu nusu. Yawezekana leo hii tukaja Malimbani tukagawa magodoro na mablanketi, tukatoa unga ambao tulionao pale store, tukienda Miburani ambako tukitoka hapo tunaelekea Miburani, watasema sisi mbona unga huko hujafika, kule Malimbani umefika. Kwa hiyo tutarudi tena kwa ajili ya mgao wa chakula. Kwa hiyo leo ni kwa ajili ya nini? Ya magodoro. Na iko chakula ni hatua tu za manunuzi ndizo ambazo zimechelewesha, lakini mpaka wiki ijayo chakula kitakuwa kimefika, tutagawa kwa waathirika wote wa maafa. Naomba tupokee hiki kidogo ambacho kamati ya maafa ya wilaya chini ya Mheshimiwa Bihaziza Ali Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mafia na mwenyekiti wa kamati ya maafa ya wilaya, amekipokea kutoka kwa wadau pamoja na serikali. Kama vile mlivyokubaliana kwenye mkutano mkuu wa kijiji, ndivyo hivyo hivyo na sisi tutakavyoenda kufanyaje kugawa. Tutagawa godoro na blanketi na wengine watapata blanketi, lakini tutarudi tena nafikiri wiki ijayo mzigo ukishafika tutakuja kwa ajili ya kugawa chakula. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naitwa Hawa Abdi. Nashukuru kwa kupokea msaada huu, nashukuru serikali kwa kutuona na kutujali, nashukuru sana.
Esther Makoe. Asante sana kwa kutupa zawadi Mama Samia.
Kuwa nateseka, nilikuwa nalala chini na maji, nyumba ikaanguka. Saiji anatoa msaada, namshukuru sana.
Tunafurahi kwa kuja kwenu na tumefurahi sana. Tunatoa shukrani zetu za dhati. Asanteni sana.
Nashukuru sana kwa maafa niliyopata nayo, kubomokewa nyumba yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata msaada kama huu. Namshukuru sana Mungu anizidishie imani. Namshukuru wote, serikali yote kwa kunisaidia, na naomba sana msaada uzidi kunisaidia mpaka nyumba yangu itimilike kujenga.
Lakini pia tunakushukuruni hata ninyi wasimamizi wa halmashauri kwa juhudi mliofanya ile ya kuhakiki. Vinginevyo nafikiri ile mtaalamu aliyokuja siku aliona hali hapa. Hii inatujengea heshima na sisi, vinginevyo vidole vile vilikuwa vinaingia machoni. Hili pia tunakushukuruni kwa usimamizi mzuri. Lakini salamu za mwisho tufikishie kwa watu wa TANESCO. Mheshimiwa, sura ilipotokea ilisema kwamba mwezi mzima au miezi mitatu Mafia hakuna umeme kwa imani za rahisi, lakini ndani ya siku mbili mimi kwangu umewaka umeme. Tunashukuru na tufikie salamu zetu za pongezi za dhati sisi kijiji cha Kiegeani. Ilikuwa si rahisi kuamini katika hali kama hiyo. Na kutakieni safari njema sana.
Sawa.